TBC1, ukweli na uhakika.
Tuko kwenye mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa mwaka huu mmoja. Mafanikio haya ambayo yanatajwa na idara mbalimbali sasa hivi za serikali. Kila idara ya serikali inakwenda inatoa tathmini au mafanikio ya mwaka mmoja chini ya serikali ya awamu ya sita. Ninyi wafanyabiashara, reflection yake ikoje chini ya serikali ya awamu ya sita?
Sisi serikali yetu unajua Tanzania ni nzuri, miundo ya mfumo tangu kwa mzee Mwalimu Nyerere mpaka kila rais anayeingia anajaribu naye kuweka mfumo mzuri wa watu kupendana na watu kuweza kukaa salama na amani. Na rais hata huyu wa sasa anaweza akaja akawa rais mzuri kwa sababu ni rais mpya wa kike, anategemea ushindi wa kike uwe mkubwa. Ni lazima matendo mazuri ya wafanyabiashara, ya wakulima, hata ya wafanyakazi wa serikali. Lakini ajue akiwaruhusu waovu wanaye kweba koti la serikali, wanaye hujumu serikali, wanaye ibia serikali, wanayeibia raia na wanayetaka kuishi bila kufanya kazi, lakini wana afya nzuri, nchi haitaendelea na itakuwa sasa ni kiekezo kikubwa kufanya wanawake hawafai.
Ingekuwa leo sasa ndo unakutana na Mheshimiwa Rais amekuja hapa pap, kaja kukutembelea hapa Mzee Chacha, neno lako lilikuwa lipi kwake?
Mimi ningefurahi kwa sababu ningejua huyu ndio baba ndio mama sasa hivi wa taifa hili. Wewe ukitembelewa na baba yako au mama yako huko polini huko naishi, hujawahi kumuona, hujawahi unamusikia kwa TV na radio. Siku hiyo nachinja ng'ombe, hata kalikuwa ni kamoja hako nacho nachinja, kwa sababu najua baraka ya Mwenyezi Mungu imekusukia, utapata vingi na utakula vingi.
Sisi kama vijana tuna mengi ya kujifunza, lakini kwa bahati nzuri umekwenda na umeishi katika tawala zote zilizopita katika nchi hii, tukianzia na awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sasa tuko ya sita. Kwa umri wako na kule ulikotokea chini ya utawala wa kwanza, Mwalimu Nyerere inawezekana ni sehemu ya watu ambao mlikuwa karibu kwa wakati huo. Unaweza kumzungumziaje kidogo tu, manake bado tunamuishi.
Mwalimu Nyerere aliunganisha Watanzania, ndio kitu hiyo mpaka sasa nakiona likifanya kizuri kuliko vitu vyote. Mwalimu Nyerere wakati amekuwa rais wa nchi hii, wamishinari walikuwa na mashule mengi na vyuo vingi vizuri, na mambo ya dini ilikuwa inapendeleana pendeleana. Sasa Mwalimu Nyerere kitu alichokifanya, alitaibisha zile shule za wamishinari zote, akataibisha na vyuo vyote vya wamishinari kusudi akaona katika Tanzania Waislamu ni wengi na vile vyuo vina ubaguzi, kutaka wasomese wa dini wenzao tu. Kitu alichokifanya, alitaifisha ile vyuo na akasema vyuo vyote ni vya serikali na mtoto yote asome humu bure kwa vyuo hivi vya serikali. Kwa kuwa Waislamu walikuwa wengi, Na wakasoma. Lakini angaliacha ile maneno yaendelee, fujo singekuja kutokea. Maana matabaka inapokuwa watu wengine wanakuwa ndio wasomi, wengine hawasomi, ndio nchi inabaguana, ndio nchi inapigana, ndio matatizo inatokea. Mwalimu Nyerere mimi tulikaa naye, alikuwa ni baba yangu kule Msasani. Hata nilitaka kununua pale jirani yake, mtu mmoja akaniambia, wewe hapo naenda kununua kwa mwalimu, ameweka vitu vyake vya utawala wake vya asili hapa, utaumizwa. Kwa kuwa ndikuwa mimi mama yangu na mke wake ni marafiki, naenda nyumbani, nikaenda nyumbani kumsalimia kama baba, nikamuuliza, akasema hapa hata mimi nilinunua tena, wananikera, wanataka niwanunue, sina hela. Wewe wanunue bwana, kama una hela nunua. Nikanunua, nimejenga pale nyumba nzuri, ghorofa nzuri, Nikajenga ghorofa nzuri tena nikapewa exemption kujenga bila kulipa kodi. Sasa hizo hela, hizo nyumba zimekwisha, na serikali sasa itapata kodi nzuri. Mwenyezi Mungu hakutufanya tuishi tu duniani hapa kama wanyama wa porini wanavyoishi kwa kula majani na kupigana na kuuana na kulana. Sisi binadamu tunafanya kazi, tunajenga vitu kama hii, tunajengea wengine wanayekuja na wale wanayesaliwa, sio wa kwangu tu. Hii vitu tunavijenga kwa ajili ya Watanzania. Kama serikali inapofanya, mtu anakuwa rais au anakuwa ni mkuu wa mkoa au waziri, sehemu zake zinayemhusu anasifanya, sio kwamba anafanya kwa ajili ya tumbo yake, anafanya kwa ajili ya watu wengine ambaye wanaishi kwa ajili ya utawala wake. Na mimi sasa hizi nasifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakati ule ningali hai nipo, watu waweze wengine wale wenye uwezo mdogo, watu hawakulingana akili. Kuna watu wengine hawajui hata kujenga jengo kama hizi, lakini wanataka wale. Na kuna watu wengine pia wanatengeneza vitu vingine vya elimu vya juu, wanataka wakae mahali pazuri, walale mahali pazuri, lakini hawana uwezo wa kujenga nyumba. Mungu ametupa vipaji mbalimbali, kila mtu njia yake ya kusalisha hapa duniani. Ndio kitu nafanya.
Na
Wafanyabiashara wanatoa mchango mkubwa katika nchi kujenga haya mahera haya yanayopatikana ya kujenga mataraja, ya kujenga mabarabara, ya kujenga masibitali, ya kujenga mashule. Ni kodi linayolipwa na wafanyabiashara. Ila sasa tunaomba serikali siku nyingine inapofanya sherehe za kupromosi jinsi nchi inaendelea, wao wafanya biashara kila mkoa mmoja anatolewa na kuja kusherehekea hiyo vitu, kwa sababu naye wawakilishe wafanya biashara waonekane katika nchi yao kweli wanatoa mchango ili wafurahi. Kwa sababu unaweza kukuta kama mimi nina mfanya biashara wa siku nyingi zaidi ya miaka 50, lakini sijawahi kualikwa na wenzangu wengine tunafahamiana, tukaenda na sisi kushiriki katika sherehe ya jamhuri kubwa nzuri, tukala vinono vya nchi. Lakini kwenye koti unaweza kukuta tumelipa zaidi ya mabilioni, bilioni sio milioni, tumelipa mabilioni ya kodi. Lakini anapofika siku masherehe yanafanyika, basi wale wakubwa ndio hao watu, hata mchumbe wa nyumba kumi kumi na mchumbe wa mwakilishi wa mtaa wanakwenda, lakini wanawakilisha wakulima. Wakulima tunaona wanawakilishwa. Tunaomba na sisi wafanya biashara tuweko kwenye gurupu mzuri la nchi hii, kwamba tunachangia nchi hii kukua.
TBC1, ukweli na uhakika.